Ni msomi kama nilivyosema.
Ndio.
Rwanda ni moja ya nchi chache duniani ambazo zina watu ambao wanaongea vizuri Kiingereza na Kifaransa. Regis anaongea Kifaransa kwa 100%, anaongea Kiingereza kwa 100% na anajitahidi kuongea Kiswahili.
Kwa inawezekana ndo sababu ya Simba kuona wamchukue mtu ambaye anajua Kiingereza na Kifaransa,
Nahisi hiyo kwa sababu mambo yamebadilika sana kwa sasa hivi. Unaweza ukamchukua kocha ambaye sio hodari sana wa Kiingereza, lakini kocha mzuri unavyoona wachezaji kama hivi wanatoka mataifa mbalimbali, hawa wanaongea Kiingereza, hawa wanaongea Kifaransa, na lawama zote zinakwenda kwa Mo Dewji. Ye Mo Dewji anaweza, roho yake inaweza katuliaje? Timu msimu wa tatu haitoi ubingwa, na unamwambia kwamba na mtendaji mzuri anaingiza, mtendaji mkuu mzuri anayeingiza pesa. Hilo linafikirisha kweli?
kwa sababu maamuzi ya jinsi ya kusajili nadhani ipo chini ya bodi ya wakurugenzi ambao ndio wanatoa maamuzi. Mtendaji nadhani anaangalia lojistiki za timu inaenda kukaa wapi kambi, watakula nini, watafanya nini. Vyote hivyo havijawahi kulalamikiwa, mishahara ya wachezaji, timu haijawa na madeni. Pengine sasa hilo ndo unaanza kufikirisha kwamba kazi ya utendaji pengine watu hawaijui, na yale ambayo wanasema pengine wanawezekana wanahitaji kupewa elimu mashabiki na wanachama.
Mimi hilo sijui, labda watu wa Simba ndio wanaweza wakajibu hilo. Ndio maana nikasema kwenye mambo ya timu kunakuwa na siri nyingi, kuna mambo mengi yanakuwa nyuma ya pazia ambazo sisi hatujui.
Tunaungana moja kwa moja na mwenzetu Clever Kazungu, mmoja kati ya wachambuzi na watangazaji wakubwa nchini Rwanda ambao ni wana michezo lakini pia ni mwanahabari ambaye tunaungana naye kuweza kuzungumza mengi ya kimichezo, na kubwa zaidi ni tetesi ambazo zinazungumzwa, ukiachana na tetesi kuhusiana na usajili wa wachezaji, lakini kuna tetesi ambayo inahusiana moja kwa moja wa Simba. Ni tetesi ambazo zinazungumzwa muda mrefu sasa. Kuna taarifa huko Rwanda kwamba kuna kiongozi anaitwa Franco C ambaye anasema kwamba huenda akawa ni CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba. Clever Kazungu, kama unanisikia hapo ulipo huko Rwanda, vipi hizo taarifa zinazozungumzwa kuhusiana na CEO ajaye ndani ya Simba?
Ni tetesi ambazo zimejitokeza leo kutokana na sijui nisemee vyanzo vyangu. Mimi ndio mtu wa kwanza kuandika habari hiyo kwenye mitandao yangu, kwenye mtandao wa kijamii wa zamani Twitter, kwa sasa X.
Ndio,
Ni kwamba baada ya kujua au tetesi hizo zinasema kwamba Simba msimu huu unaoanza itakuwa na mtendaji mkuu mpya ambaye ni raia wa Rwanda, aliwahi kuwa katibu mkuu wa ni shirikisho au ni chama cha michezo FERWAFA kama TFF Tanzania.
ni shirikisho.
Shirikisho la soka nchini Rwanda, alikuwa katibu kwa muda mrefu. Wakati zamani anaanza baada ya kumaliza chuo kikuu masomo yake, alipenda taaluma ya ukocha, akawa anafundisha vijana wa akademi ya APR, akapata kozi, ana leseni C, lakini kwa maisha ya kawaida yeye ni mfanyakazi ambaye anasimamia mradi ambao uko chini ya wizara ya fedha ya Rwanda. Kwa hiyo ni ana uzoefu kwenye mambo ya soka. Kwa hiyo inasemekana kwamba kila kitu ameishamalizana na viongozi wa Simba, kilichobaki tu ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 kwamba atakuwa ameshafikia kwenye ofisi za Simba.
Na pengine jinsi ambavyo inavuma huko, watu wanazungumza kuhusiana na Imani Kajula ambaye ndiye ambaye sasa hivi CEO wa Simba. Kwa tetesi hizo nasema CEO wa Simba, ni nini ambacho kimepungua kwake mpaka kumleta CEO mwingine?
Sijui, lakini Simba naona baada ya kukosa matokeo mazuri na mtendaji mkuu wa timu ndiye roho ya timu, nahisi kwamba labda wameona kwamba kuna anapwaya, niseme hivyo kwa sababu Timu kukosa ubingwa mara tatu, sidhani kama unaweza kujitokeza kifua mbele kwamba wewe mtendaji mkuu kwamba unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hakuna kinachoongelewa kuhusu Imani Kajula, lakini viongozi wa Simba wenyewe ndio wanajua kwamba uwezo wake labda unaishia wapi. Niseme hivyo kwamba lazima waboreshe nafasi hiyo. Pia sifa ya Regis, kwa Kifaransa ni Regis,
Ndio.
kwa Kiswahili au Kiingereza nasema Regis, lakini ni Regis.
Ni
Regis Francois.
Regis Francois.
Regis Francois Kifaransa au ni Francis, lakini Francis inabadilika Francois.
Okay.
Regis Francois ni msomi kama nilivyosema.
Ndio.
Rwanda ni moja ya nchi chache duniani ambazo zina watu ambao wanaongea vizuri Kiingereza na Kifaransa. Regis anaongea Kifaransa kwa 100%, anaongea Kiingereza kwa 100%.
Kwa inawezekana
Na anajitahidi kuongea Kiswahili.
ndo sababu ya Simba kuona wamchukue mtu ambaye anajua Kiingereza na Kifaransa.
Nahisi hiyo kwa sababu mambo yamebadilika sana kwa sasa hivi. Unaweza ukamchukua kocha ambaye sio hodari sana wa Kiingereza, lakini kocha mzuri unavyoona wachezaji kama hivi wanatoka mataifa mbalimbali, hawa wanaongea Kiingereza, hawa wanaongea Kifaransa. Kwa hiyo nahisi kwamba wamekaa wakafikiria kwamba sasa tumemleta Senzo anayeongea Kiingereza peke yake kutoka Afrika Kusini. Magori alikuwa mtendaji mkuu mzuri, mimi kabisa nilikubaliana na utendaji wake, na baadaye mimi nikaona kama ingefaa Magori awe mkurugenzi, awe ni rais wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Baada ya Salma Try Again kujiuzuru, mimi niliona anayefaa ni Crescentius Magori. Kwa hiyo baada ya Magori, Senzo aliyetangulia na nahisi wao wanataka kitu kipya. Akaja mzawa Imani Kajula, inawezekana baada ya kukosa ubingwa mara tatu. Sisi kuna mambo mengi ambayo sisi hatujui nyuma ya pazia, lakini
Lakini kwa yale ambayo mimi ndio.
ulikuwa unasema
Kwa yale ambayo mimi najua kwa upande wa Simba, licha ya kwamba Simba imekosa ubingwa mara tatu mfululizo, inawezekana ni mazao ambayo yalitoka kabla hata ya Imani Kajula hajaingia madarakani, kwa sababu kuna sajili nyingi ambazo zilifanyika kabla yeye hajaingia madarakani ambazo hazikuwa bora, zilishindwa kuijenga Simba. Lakini kwa mimi nikitazama jinsi ambavyo
hapo hapo kwanza, hapo hapo nilishangaa sana watu wa mpira. Mimi niko mbali, niko Rwanda, niko Kigali,
ndio
lakini tukubali kwamba kawaida mashabiki ni kama upepo, upepo unapoelekea wao wanakwenda huko huko.
ndio
Umesema sajili, nikakumbuka sajili zilizofanyika Simba kabla kipindi cha Barbara Gonzalez.
ndio
Kuna sajili nyingi ambazo zilikuwa ni za, niseme zilitia hasara timu.
ndio
Kina Okra, kina Victor Akpani, sijui kina, kuna wachezaji wengi nikisema kuokota okota naweza labda ni kama kuwadhalilisha au kuwakosea heshima, lakini kuna wachezaji walisajiliwa ambao si hadhi ya Simba.
kina Duncan Nyoni
Sasa nashangaa leo Simba inakosa matokeo, wanasema rudi Barbara. Ni mfano.
ndio
Yule dada nasikia ni mwaminifu kwenye mambo ya fedha,
ndio
angefaa kwenye kuwa mweka hazina, niseme hivyo, lakini kwa utendaji mkuu ni kama vile timu nionavyo mimi ni kama vile timu ilimzidi nguvu.
ndio
Unaweza kuendelea, ulikuwa unazungumzia kwamba Imani Kajula hakuhusika na usajili.
ya nilikuwa nazungumza ya kuna usajili kama kina Duncan Nyoni, kuna kina Chikwende, kuna wachezaji wengi ambao kwa kipindi hicho Imani Kajula alikuwa hayupo kwenye hizo nafasi. Kwa kuna baadhi ya wachezaji alikuwa amerithi chini yake. Licha ya kwamba hatujui utaratibu mzima wa Simba usajili, kwa sababu wanayesajili tunajua wanayesajili ni upande wa bodi ya wakurugenzi, kwa mamlaka yote ya kwenye bodi ya wakurugenzi. Lakini kama ulivyosema kwa mashabiki, unanisikia hapo?
Nakusikia vizuri.
Kama ulivyosema kwa mashabiki huwa hawajui pengine utaratibu nani ambaye mwenye nguvu ya kusajili. Sasa Ukiangalia kwa kipindi hiki ambacho Imani Kajula
Mimi nilikuwa nataka kusema unapoondoka kwenye timu na inaonyesha kwamba umeshindwa. Ni kama mfano nilikuwa natoa.
Ndio.
Leo timu ikakosa matokeo, nasema bora fulani, sijui ni kusahau kwa haraka, sijui inakuwaje.
Naam, na ndio hicho nilikuwa nakisema hivi kwamba
Kwa sababu mfano Magoli wakati anaondoka Simba, Simba ilikuwa kwenye kiwango kizuri.
ndio.
Hakuondoka nafasi ya utendaji wakati Simba labda imeweweseka, hapana. Aliletwa Senzo wakati unaona kabisa kwamba Magoli alikuwa anafanya kazi vizuri.
Ndio.
Ndio nilikuwa sasa ni kama nalinganisha na yule dada wakati akiwa pale kama mtendaji mkuu.
Sawa. Sasa kwa upande wa Imani Kajula, kwanza kitu ambacho nakifahamu toka ameingia madarakani, Simba imekuwa stable sana kwenye masuala ya uchumi, hasa kucontrol yale madeni, kutokuwa na madeni, lakini ingizo la kipato ndani ya Simba, takwimu zinasema kwamba msimu wa 2023-24 aliraise pesa kutoka bilioni 13 mpaka bilioni 20 ndani ya klabu za Simba, kwa sababu huyo ni mtu, ni benka ambaye anafahamu mambo ya market sana ndani ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia pia chini ya uongozi wake timu za vijana zimeenda kufanikiwa sana, hasa timu ya wanawake wamefanya usajili mzuri. Kwa upande wa timu za vijana wamekuwa na programu nzuri ambayo baadaye huko mbele tunaweza kupata matunda kutoka upande wa Simba. Sasa najaribu kujiuliza kwamba inawezekana ndo kitu ambacho pia unakizungumza kwamba mashabiki kwa sababu ya kukosa matokeo basi kila mmoja amekuwa ni mtu mbaya.
Wala tuseme la mashabiki, leo timu tajiri duniani ambazo ziko vizuri kifedha, Manchester United imo.
Ndio.
Tunakubaliana?
Ndio.
Lakini huu ni msimu wa 11 haina ubingwa wa ligi. Pressure ni kubwa sana. Nafikiri ukiacha mashabiki, hata viongozi wa Simba wanahitaji vitu viwili: kifedha wawe vizuri na matokeo uwanjani yawepo. Kwa hiyo timu kukosa matokeo, mkurugenzi mtendaji wa timu sidhani kama anaweza kuwa mbali na kitu kama hicho, kwa sababu ndiyo roho ya timu.
Lakini ukimwangalia Franco, pengine huyo anaweza kawa ndio tiba ya hilo au ni kwenda kuongeza tu matatizo mengine. Experience yake licha ya kujua Kiingereza na Kifaransa ndo kwamba ataenda kuisaidia Simba kutoka kwenye hayo.
Inawezekana kutokana na sijui nisemeje, anaweza kawa tiba kwa mambo mawili. Kwanza, kwa hawezi kuhusikana kwenye usajili. Kwanza Simba imefanya usajili, ila sasa suala la uendeshaji wa timu sasa,
Ndio.
sijui kama unanielewa. Simba imeshatafuta makocha, Simba imeshasajili wachezaji. Sasa timu, jinsi ya kuendesha timu siku baada ya siku, maisha ya timu, sijui kuna mambo mengine yananishinda kuweza kuelezea. Nahisi kwamba haiwezekani kukurupuka kwamba unamhitaji mtu wa Rwanda ambaye anajua mambo ya soka, na yeye aliwahi kutajwa kwamba angekuwa ni msimamizi wa FIFA hapa Rwanda. Unajua ofisi za FIFA zimehamishiwa Rwanda kutoka Ethiopia zikaletwa Rwanda.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anahitajika mtu. Tetesi zilisema kwamba atakuwa Regis. Unanipata vizuri?
Na kupata vizuri.
Sijui ikawaje akawa mwingine. Sasa nataka kuonyesha kwamba jinsi yeye alivyo na uwezo, si mtu wa kubahatisha.
Na kwa nini hakuwa yeye sasa akampa mwingine wakati tetesi sema anatakiwa kwa yeye?
Wanaohusika sijui, lakini kwanza kutajwa kwenye nafasi hiyo ni kubwa sana, hiyo nafasi ya FIFA. Kwanza kutajwa si kitu cha kawaida. Kwa hiyo mchakato ulivyokuwa mimi sijui, sihusiani na hilo. Kwa hiyo na wewe jifikirie, iweje mtu wa Rwanda aanze kufikiriwa kwenye nafasi hiyo. Sijui imepitia wapi, sijui imekuwaje, lakini si mambo ya kubahatisha na si fulani kwamba fulani kwamba amekusemea, hapana.
Kuwa mtendaji mkuu wa ndio. Maana ilizungumzwa kwamba kuna mtendaji ambaye angetoka Afrika Kusini kwa ajili ya kuchukua nafasi ya CEO ambaye yupo sasa hivi Imani Kajula. Lakini nastua tena kusema CEO anatoka Rwanda, pengine exposure ya Rwanda Kutokana na Rwanda, ukilinganisha Tanzania na Rwanda kiushindani, kimapato, jinsi ambavyo Simba anapata, Yanga anapata, kwa maana ya nchi, unakuta Rwanda iko chini tofauti na Tanzania. Sasa nitegemea labda angepatikana mtu ambaye anatoka kwenye timu ambazo zina market ya juu sana, pengine angekopi kutoka sehemu nyingine kuleta hapa vitu vingine.
Sidhani, kwa sababu hata Senzo aliyotoka Afrika Kusini sioni lolote alilofanya la maana. Utendaji kazi, sijui nisemeje, ni tofauti na nchi anatoka nchi gani, kwamba haina soka. Kuna marefa wazuri wanatoka nchi ambazo hazina mpira na ni marefa bora kabisa barani Afrika au FIFA. Kuna hiyo haiwezi kuwa sababu kwamba Rwanda kisoka sio kubwa sana, sijui nisemeje, lakini haiondoi uwezo wa mtu binafsi kwamba huyu anaweza kuwa kiongozi mzuri wa kuiongoza timu na ikapata mafanikio.
Kuna kitu ambacho ulikizungumza hapo na mimi nijaribu kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wana ushawishi mkubwa sana kwa hapa Tanzania. Mara baada ya kupata taarifa ya tetesi hizo, nikauliza bwana, kuna taarifa hii mnasemaje? Wakaanza kusema kwamba CEO walikuwa wanahusisha na masuala ambayo ya maamuzi ya matokeo, kwamba CEO ana pushi ya kwenda kuyafata matokeo huko kwenye ugumu wa matokeo, ambako sasa ni sirini sana, ambako walikuwa wanazungumza kwa tafsiri kwamba CEO kwenda kuyafata matokeo kwenye vyanzo vile ambavyo anaonekana Kajula eti hawezi kuvifikia hivyo vyanzo. Kwa namna hiyo, nafikiri itakuwa sahihi kumuondoa mtendaji ambaye ameifanya Simba licha ya kwamba inapitia katika magumu, lakini bado kwenye kipesa na kwenye financial issue imekuwa na utulivu. Nafikiri itakuwa ni fair kwamba pengine
Mimi ndio maana sitaki wala kuongelea Kajula au fulani. Mimi nimekupa swali moja tu rahisi sana.
ndio.
Manchester na msimu wa 11 haitwai ubingwa, pressure ni kubwa, wewe kila mtu anaiona. Na kwenye fedha, wadhamini, pesa inaingia sana Marekani. Aliyenunua hisa anapata pesa, lakini yoyote hayo yanabakia kuwa sijui niseme kuwa bure kama timu kubwa kama Simba haitwai ubingwa kwa vyovyote vile, kwa engo yoyote ile. Ndio maana Tragena amejiuzuru, viongozi karibu wote nafikiri wameondoka. Yani Simba inakuwa mpya pasipo kujali kama umeingiza pesa sawa, kwa sababu kama ni hivyo timu inaweza kukaa miaka 10 bila ubingwa. Na sio na mtendaji mkuu sio lazima atoke Rwanda, lakini inawezekana kwamba Simba inamhitaji mtendaji mkuu mpya. Anaweza kataja wa Rwanda labda asiwe, lakini dalili zinatuonyesha kwamba Simba inamhitaji mtendaji mkuu mpya. Kuingiza pesa nyingi, sijui kupendwa na watu, sijui nini, hilo wala haliwezi kusaidia.
Ndio maana nasema kwamba inawezekana pengine mashabiki wa Simba na wanachama wakawa wanatengeneza pressure kutokana na matokeo, lakini mtu ambaye anaamua
Sio kutengeneza pressure. Sasa na wewe una akili timamu, fikiria.
ndio.
Mo Dewji leo mwekezaji, na lawama zote zinakwenda kwa Mo Dewji. Ye Mo Dewji anaweza, roho yake inaweza katuliaje? Timu msimu wa tatu haitoi ubingwa, na unamwambia kwamba na mtendaji mzuri anaingiza, mtendaji mkuu mzuri anayeingiza pesa. Hilo linafikirisha kweli?
Kwa sababu maamuzi ya jinsi ya kusajili nadhani ipo chini ya bodi ya wakurugenzi ambao ndio wanatoa maamuzi. Mtendaji nadhani anaangalia lojistiki za timu inaenda kukaa wapi, kambi, watakula nini, watafanya nini. Vyote hivyo havijawahi kulalamikiwa, mishahara ya wachezaji, timu haijawa na madeni. Pengine sasa hilo ndo unaanza kufikirisha kwamba kazi ya utendaji pengine watu hawaijui, na yale ambayo wanasema pengine wanawezekana wanahitaji kupewa elimu mashabiki na wanachama.
Mimi hilo sijui, labda watu wa Simba ndio wanaweza wakajibu hilo. Ndio maana nikasema kwenye mambo ya timu kunakuwa na siri nyingi, kuna mambo mengi yanakuwa nyuma ya pazia ambazo sisi hatujui, lakini akishatangazwa mtendaji mkuu mpya, labda watu wa Simba ndio wataweza kujibu maswali haya.
Sasa inawezekana pia kwa wasiwasi, mtendaji mpya akatangazwa akaja akafeli, bado Simba ikawa inayumba kwa sababu bado hawajatafuta tiba ya nini ambacho kinasababisha timu ishindwe kupata matokeo mazuri, kwa sababu pengine shida ni usajili ambao anayesajili sio mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu ni mtu wa kufuatilia vitu vya uendeshaji wa timu kila siku na sio masuala ya usajili.
Nalo linawezekana pia kwamba tunaweza kuambiwa kwamba mtendaji mkuu anahusika na hili na hili, labda hahusiki, lakini kwa vyovyote vile ndio maana nikasema kwamba haiwezekani, hili halikwepeki. Kama timu inakosa ubingwa kama Simba, kila mwaka inasajili wachezaji, kila mmoja anaona kwamba ni wachezaji wazuri, viongozi karibu wote, halikwepeki hili, halikwepeki viongozi. Ndio maana inawezekana Simba ikawa na viongozi wapya, ukiondoa Mo au ukiondoa sijui washauri, lakini kwa uongozi wa timu si ajabu Simba ikawa na viongozi wapya msimu unaokuja.
Basi mimi ni kushukuru sana, na pengine labda kwa kumalizia, mara baada ya kutajwa hapo, naamini hapo Rwanda kuna mashabiki wa Simba ambao wako hapo. Mara baada sasa kuwepo na tetesi nyingi kuhusiana na CEO ambaye anatajwa kwamba huenda akachukua mikoba ya Imani Kajula, pengine watu wengi wanaipokeaje hiyo?
Wanalipokea kwa mitizamo tofauti. Baadhi niliowaona kutoa comments zao, kama wapo wanasema ni inaweza ikawa vizuri, lakini wengine kwa sababu Regis pia ni makamu wa rais wa timu ya APR. Wapo wanaona ni vizuri kwake sasa kuanza kufanya kazi kimataifa nje ya nchi, lakini wengine nao wakiweka tahadhari kama hivyo kwamba inawezekana Simba nako kuna matatizo ambayo yanaweza kusababisha yeye aonekane kama hafai wakati sio kweli. Kwa umekuwa na mitazamo tofauti.
Kwa jumla tuseme bado kuna mvutano wa watu wengine kutokukubaliana na hilo swala, kwa maana kumuondoa mtendaji mkuu aliyopo na kuingia.
Hakuna mvutano, ni baadhi ya watu wachambuzi, na si kwamba Simba ina mashabiki wengi ambao wanaweza kuingia kwenye ubishi wao, kwenye mvutano.
Basi ni kushukuru sana Clever Kazungu kutoka hapo Rwanda. Nasema asante bwana kwa kuungana na sisi kutoka Like Media.
Asante sana, asante sana Israel Lugano.
Nakushukuru sana na wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, nilikuwa nazungumza na Clever Kazungu kutoka pale mchini Rwanda, na kubwa zaidi ni kuhusiana na afisa mtendaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, Kajula, ambaye Imani Kajula, ambaye inasemekana kwamba anawezekana mwezi wa 8 tarehe 1 akatangazwa mrithi wake mpya, na mwisho wa siku mambo yakaendelea vizuri. Na mrithi huyu anatoka nchini Rwanda, anaitwa Francier, yani kwa maana ya Kiswahili huku tungeweza kumuita Francisi, lakini kwa sababu ya lugha na mambo mengine anaitwa Francier. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu kwamba Simba huenda ikapata kwa maana ya CEO mpya kwa tetesi ambazo zinazungumzwa mpaka dakika hii. Francier inaweza kawa ni sehemu ya mtu ambaye atachukua kijiti cha Imani Kajula, ambaye sasa hivi ndo CEO wa Simba, na tetesi hizo zinazungumzwa kwa upana kabisa kabisa huko nchini Rwanda. Na ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa ni Clever Kazungu ambaye ni mwandishi wa habari, mchambuzi na mdau wa soka kutoka nchini Rwanda, akituambia tetesi hizo kwamba Mnyarwanda huyu anaenda kuchukua nafasi ya Imani Kajula. Mengi yamezungumzwa, lakini kubwa like na kucomment ni kitu kizuri sana kwenye page hii, kwenye YouTube hii pia, lakini kusubscribe na kucomment, kulike pia ni jambo zuri sana. Weka kikengele pale ili uwe mtu wa kwanza pia kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakujia kutoka hapa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana, na wakati mwingine tuendelee kuwa pamoja. Chao.